Shoga yangu, lazima uchukue ule msoki wako. Nganga nganga nganga.
Kumbe unabwata tena.
Unaupiga tena unashuhudia tena. Yaani umemaanisha.
Yaani hapo kama ninakuona. Yaani hapo kama nakuona mama shughuli, wakati huo ndoko katika shughuli nishalileta vanga. Na mwana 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 we.
Fanya kama unaniona shoga yangu. Kama naona dada zangu hapa.
Na kwenye kutunza ninavyotakaga sifa. Habari yako?
Fresh mambo.
Safi tu.
Wewe ndio Ray nafikiri.
Yeah, ndo mimi.
Ya, nipata details zako kutoka kwa rafiki yangu mmoja anaitwa Zungu, nafikiri unamfahamu. Na akaniambia kwamba ukitaka watoto wazuri nini kila kitu muone Ray. Nafikiri hata kuangusha. Sasa na wewe hata jinsi ninavyokuona natumaini kabisa hutoniangusha.
Okay, sawa, nimekuelewa. Unajua kama umesema kuhusu Marehemu Zungu ni sawa, ni kweli. Alikuwa ni rafiki yangu. Haina shida. Sijui umejipangaje?
Mimi nitakupa 300,000.
300,000?
Yeah.
Okay, sawa. Nakuletea Mturuki hapa.
Sawa.
Badria. Haya, chap kwa. Kunja kona hapo bwana wewe, kama ambulance. Haya, sawa. Basi haina shida. Yaani wewe hata ukitaka Mfilipino, ukitaka Mwafrikasti, wewe nione. Kwa sababu huyo ninayekupa ana nywele mpaka hapa. Ni singa singa kabisa yani. Kwa hiyo wala usijali, hivyo ndio vitu vyangu, kwa sababu hata Zungu naye alikuwa akihitaji Mtaliano, akihitaji Mfilipino, mzungu, mimi nampa.
Imeisha.
Hadi imeisha. Kwa hiyo wewe kuwa na amani kabisa. Shika. Haya. Huyu Badria.
Yeah.
Si unamuona? Singa singa kabisa. Si unaona hata nyusi zake nini?
Mbona una wasiwasi Badria? Shida nini?
Mbona unaogopa ogopa tena?
Sio na wasiwasi.
Changamka basi na wewe.
Mbona uchangamke Badria?
Aya, muamala wangu basi usome.
Ah, kuhusu muamala ondoa shaka.
Na namba yangu ile ile ya Nida.
Mimi sibahatishi. Hamna shida. Hamna shida. Badria, tia kwenye gari basi.
Sasa tena mbona unijibu message zangu? Message gani wewe ujiona message nimekutumia hapo? Nimekutumia message hapo, naomba unitumie 10,000 ninunue umeme, umeme umenikatikia huku. Tena umekatika wakati mimi ndo tamthilia ndo pashafika patamu. Ah. Hivi nyinyi wanaume mkoje yani? Au mmezaliwa na mwanamke yupi? Ah, mimi siwezi kuacha maneno, lazima nikwambie ukweli. Kwa hiyo message za kukwambia baby, nakwambia Wamasai, walinzi, umelalaje, umekaaje, mwana ndani, zote unaziona hizo eh? Lakini ya muamala nilokuambia nitumie wewe ndio uione. Ah, aisee, nyinyi wanaume sijui mpoje. Yaani mimi kukutana na wewe nikajua kabisa wewe mwenzangu na mimi wewe wa tofauti na mjini wako wenyewe ulivyo, nikajua kabisa wewe wa tofauti sio kama wale. Wale wale tu. Ah, ndio maana mnauziwa siku hizi. Mimi siuzi, imetokea tu emergency, nimekwambia na nataka umeme.
Wanaume ndivyo mlivyo. Maana tumeanza vizuri, oh sijui baby, mwenzako anakwambia sijui miguu, vidole, sijui nini, Wamasai, walinzi, vyote tumechati. Lakini mbona kwenye swala la 10,000 ndio limekuwa hivyo? Aya, we tuma kama unatuma. Ila kama usipotuma, ukinitumia message zako sijui umelalaje, mguu umewekaje, kovu sijui hilo nini, mimi sitojibu. Tena sitojibu hata kidogo mpaka nione muamala. Ha? Sawa, mimi nikutumie namba za mita, wewe umekuwa baba mwenye nyumba au umekuwa nani mimi nikutumie namba za mita? Wewe nitumie, nitanunua mwenyewe. Ai. Mtumege na ya kutolea. Sasa ya kutolea yani nimejisahau. Basi kama ukituma hiyo mimi itabakia kwenye simu, afu nyingine mimi nitanunua umeme. Wala hata usijali. Utume wache ubabaifu. Na hapa sijibu message yote kusema sijui kiuno kimekaaje, sijibu mpaka nione muamala. I love you pia. Haya. Sawa, wewe tumaga, tuacha maneno mengi. Jina si ndio jina langu hilo hilo? Ah, sio Mama Pili. Mimi jina langu ninalosoma kwenye miamala Ashura Mapua. Wewe mpua huo umeona jina la ukoo tu, acha maneno nitumie hela mimi. Aya, I love you too. Mimi tu sijui ndo anasemaje. Ndiyo nakupenda. Aya bwana. Mpende mamako mzazi huko. Kuna muda wa kupenda napendana hapa. Wewe tuma 10,000 kama mwanaume wa maana, atume 20,000 chicha lini ile pembeni, 10,000 kijola, 10,000 nitakula nyama, viguu vya kuku huko, viazi nimemaliza. Wewe umeonaje na kujibu 10,000 najifanya wewe network search offline data simu ngwangwele.
Asante, mimi nimefika.
Okay, kwa hiyo Lei anakaa hapa.
Lei anakaa pale.
Ah, okay fine. Sasa unajua Adria, sikiliza. Mimi bwana sina maongezi sana. Mimi nahitaji kutafuta mke. Nimekufuatilia muda mrefu. Alafu sio kama nataka nikuchezee. Mimi nataka nikuoe kabisa kwa sababu na biashara zangu nyingi nataka kuzifanya. Kwa hiyo natafuta mtu wa kufanya nazo hiyo biashara. Na nimechagua wewe ndio. Nakupenda na ni msichana ni mrembo, najua huwezi kunizingua. Nataka ufanye hizo biashara zangu. Sawa? Na nafikiri baadaye nitakuwa ofisini. Nikishakuwa ofisini nitatoka mida fulani nitakupigia jioni. Tuende sehemu tukapate chakula na tuongee zaidi. Nataka tufanye mpango mengi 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 sana wewe. Mambo mengi na zaidi na zaidi ambayo mengine hayajawahi hata kuyasikia. Tutaongea. Ni hayo tu. I love you.
Yeah, me too.
Shogangu, kulikoni tena? Umekataliwa?
Mimi wakukataliwa? Mwarabu mimi nikataliwe? Hebu niangalie vizuri.
Na nilivyojua kukujaza basi shoga yangu eh? Nikasema nina mtoto manga ana unywele mpaka huku. Unao sasa shoga yangu. Na nywele hiyo iko wapi? Uitwe. Haya shoga yangu, kulikoni? Mbona chapu chapu?
Sasa sikiliza shoga yangu nikwambie. Nimeenda mpaka pale hotelini na yule bwana. Nimekula mpaka basi. Mwisho wa siku tumekaa, simu yake ikaita. Akajifanya nimeitwa ofisini. Mwisho wa siku amenipa 200,000 lakini hajanitumia. Hajanigusa mama. Upo. Kwa shoga yangu sema leo nakunywa kitu gani? Sema chochote mimi nitakununulia. Upo.
Kwa hiyo kakuleta mpaka hapa?
Ndiyo, nimekuja naye kanileta mpaka pale. Kwa hiyo sema basi boss lady.
Unajua shoga yangu nikwambie kitu kingine? Siku nyingine usio unawaleta watu mpaka hapa. Unajua si wenyewe tunaishi kimazabe?
Mimi ninayemjua Zungu peke yake. Sasa wewe huyo unamletaje mpaka hapa ndugu yangu eh? Au unataka kunichomesha mahindi?
Hapana shoga yangu.
Haya. Sijui unanitoaje maana kwa nilipo na kiu hatari nipate hata japo vile vya gold.
Haina shida. Subiri bwana wewe. Nakutoa na 50 hiyo.
50 shoga yangu? Yaani naona kama umenipa laki.